Bismillahi rahmani rahim. Fablugh bi almahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi alghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina diyai arshik wataj'ala laha maqaman nusba ainik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika al-insanu al-ma'nawi, Muislamu wa kweli kweli ni yule ambaye anautizama ulimwengu kama ni jisr, ni daraja analivuka kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatizama maisha tuliyokuwa nayo kwamba ni maisha muaqqatun, ya muda mfupi, kisha atayaacha na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min wa kweli kweli anatizama maisha anayoishi kwamba ni wasila, ni njia tu anapita, anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama huyu ni lazima atamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na mtu ambaye ni al-insanu al-maddi, ni mtu wa kimada. Na mtu wa kimada ni yule ambaye anatizama dunia kwamba ndiyo lengo lake. Mtu ambaye anatizama dunia kuwa ni lengo lake, vyote vilivyomo katika dunia atakuwa na pupa navyo, atakuwa na hirsi navyo. Utamkuta ndiyo mtu wa kwanza katika masala ya wanawake, wanakuwa na kanuni inayowaongoza inayoitwa alghayatu tubarriru alwasila. Siku zote ana lengo la kukusanya pesa, kupata dunia. Kwa hivyo atatumia kila njia ili aweze kukusanya pesa. Atacheza kamari, atafilisika. Ana uwezo wa kumchukua mmoja katika familia yake, hufikia mpaka mke wake akamweka ni bonde ili aweze kupata pesa. Alghayatu tubarriru alwasila, lengo lake ni kukusanya pesa, kupata dunia. Atatumia kila njia ili aipate dunia. Huyu anaitwa ni mtu wa kimada, huyu sio mu'min. Wabitali, kwa hivyo mtu kama huyu hawezi kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote asiyomwogopa Mungu, idha lam tastahyi fa'mal ma shi'it, yoyote asiyomwogopa Mungu atafanya lolote katika ulimwengu huu. Atachinja, atadhulumu, ataiba, ataua, kila aina ya jambo anaweza akalifanya. Kwa nini? Hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika sisi kama wanadamu, sisi kama Waislamu, sisi kama waumini, tunasisitizwa sana na Uislamu wetu mzuri katika kuwa na maendeleo na maneno mazuri ya mtu mzuri kuliko mfano wake hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, yule ambaye siku zake mbili zitalingana kwa hakika yupo katika hasara kubwa. Waman kana amsuhu khairan min yaumihi fahuwa ila nuqsan, yule ambaye jana yake ilikuwa ni bora kuliko leo yake, basi yafahamu ya kwamba anaelekea katika mapungufu. Waman kana ila nuqsani falmautu khairun lahu min alhayat, yule ambaye anaelekea katika mapungufu atambue kwamba kufa kwake ni bora kuliko kuishi. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, yule ambaye siku zake mbili zitalingana basi yupo katika hasara.
Kulingana kwa siku mbili kuko vipi? Kuna maendeleo ya kimada na kuna maendeleo vile vile ya kimaana. Mwaka huu mimi kama mkulima nimelima heka 5 za simsim ufuta. Kwa mtizamo wa Kiislamu inatakiwa mwaka kesho ulime heka 10 ili mwaka jana na mwaka wa leo usio umelingana. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun. Ikiwa mimi kipato changu mwaka huu kama mfanyabiashara nimeweza kuwa napata kila mwezi 600,000, mtizamo wa Kiislamu unakutaka wewe kama Muislamu kipato kile kiongezeke na wala kisirudi nyuma, ili usiwe ni misdaku ya yule ambaye siku zake mbili zimelingana. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, yule ambaye siku zake mbili zitalingana yupo katika hasara. Kama ambavyo Uislamu unatutaka tuwe na maendeleo ya kimada, tuishi mahali pazuri, tule vizuri, tuvae vizuri, na tunaposoma Uislamu vizuri, hata katika masala ya kuvaa vizuri, nguo safi, kupendeza, istimalu tib, kutumia manukato, yana mafungamano makubwa na kipato cha mtu. Kwa hivyo tunatizama, Uislamu unatizama kwamba mtu ambaye anavaa vizuri, ananukia vizuri, ni msafi, ni moja ya sababu ya kuongeza riziki zake. Kwa hivyo kuna upande wa kimada kuwa msafi, lakini upande wa ghaib ambao hautuufahamu sisi, ambao anaudhamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kukuongezea kipato. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun. Kama ambavyo tunatakiwa tuwe na maendeleo ya kimada, tutembelee magari mazuri, tuishi katika nyumba nzuri, lakini vile vile tuwe na ataqaddumul maanawi, tuwe na maendeleo ya kiroho, tuwe na maendeleo ya kimaana, tuwe na maendeleo ya kimaarifa, tuwe na maendeleo ya kumtambua Mungu, tuwe na basira, uono katika mambo yetu. Hivyo unapoondoka asubuhi kuelekea kazini, unafahamu upo katika jihadi, unafahamu upo katika ibada kubwa. Hivi tunatambua kwamba kutafuta riziki ya halali ni ibada kubwa kuliko zozote. Alibadatu sab'una juz'an afdaluha talabul halal. Ibada ipo katika makundi 70, bora ya ibada hizo ni kutafuta tonge la halali. Je, sisi tuna muono katika mambo yetu tunayoyafanya? Hivi tunafahamu kwamba kuhudumia jamii, kutatua shida za watu ni masala mazito na makubwa katika Uislamu. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun. Tusiwe ni misdaq na watu ambao jana na leo imelingana, au hasara zaidi ya hapo, jana ikawa ni bora kuliko leo tuliokuwa nayo. Tutambue kwamba tunaelekea katika mapungufu, na Uislamu unatizama kwamba ni bora sisi tufe kuliko tubaki kuwa hai. Maendeleo ya kimaana ni maendeleo makubwa sana. Tutambue ya kwamba asili yetu sisi wanadamu ni maana, asili yetu sisi wanadamu ni roho, asili yetu sisi wanadamu ni kupambika na sifa za Mungu. Tutakapoachia mada na kujitahidi katika kutafuta maana ili tupande ngazi za ukamilifu, roho zetu zitaweza kufika katika saha tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua nzuri ya mzuri kama yeye hakuna mfano wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ilahi habli kamala al-inqita'i ilayk wa anir absara qulubina bidhiya'i nadhariha ilayk hatta takhruqa absaru lqulubi hujuban nur fatasila ila ma'adini al'azama wa tasira muallaqatan bi'izzi qudsik. Ewe Mola wangu, na kuomba unipe kamala al-inqita'i ilaik, unyenyekevu wa mwisho kwako wewe, maarifa ya mwisho kwako wewe, heshima ya mwisho kwako wewe. Ilahi habli kamala al-inqita'i ilaik, na kuomba Mungu unifanye mimi kwamba niwe na hisia za kuwa hakuna muokozi katika tabu zangu na shida zangu isipokuwa ni wewe. Anta maladhi wa maljai, wewe ndiyo makimbilio yangu. Ilahi habli kamala al-inqita'i ilaik, Mungu ninakuomba unipe unyenyekevu wa mwisho kwako wewe. Utakapokuwa na unyenyekevu wa mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa na sifa alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawna la yakhshawna ahadan illa Allah. Una sifa ya kumwogopa Mungu peke yake kuliko, utakuwa una sifa ya kumwelekea Mungu kuliko chochote. Hautodhalilika katika maisha, kwa sababu hautosumbuliwa ni ajira ambayo ndani yake unadhalilika. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ni wanadamu, tuishi ni watukufu, aizzatan, ni watukufu wenye heshima, tusiwe ni wadhalilifu. Utakapokuwa unamuogopa Mungu na unyenyekevu wa mwisho kwa Mungu, hautodhalilishwa katika ajira unayofanya na bosi wako, hautodhalilishwa. Upo tayari kuacha ajira kwa sababu bosi anakudhalilisha. Haujaumbwa udhalilisho wewe. Ilahi habli kamala al-inqita'i ilaik, na kuomba Mungu nipe unyenyekevu wa mwisho kwako wewe. Wa anir absara qulubina bidhiyai nadhariha ilaika, ya Rabbi, nakuomba utoe kiza na uweke mwanga katika macho ya nyoyo zetu na mioyo yetu. Bidhiyai nadhariha ilaika, kwa utambuzi wake kwako wewe, kwa kukutizama ewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumbe nyoyo zina macho, mioyo yetu ina macho, inaweza kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu atakapoondoa kiza kilichopo katika macho yako ya moyo, wa anir absara qulubina bidhiyai nadhariha ilaika. Kwa nini? Hatta takhriqa absaru lqulubi hujuban nur, ili macho haya ya ndani yaweze kuvuka kwenda mbali na yakaweza kufika katika saha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watasila arwahuna muallaqatan bi'izzi qudsik, ili nyoyo zetu, roho zetu ziweze kunyanyuka na kupanda daraja za ukamilifu na kuwa ni zenye kuning'inia chini ya utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi habli kamala al-inqita'i ilaik. Sisi wanadamu ni maana zaidi kuliko mada, na ndiyo maana nikasema ya kwamba asili yetu sisi wanadamu ni maana, ni roho, ni kitu asili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema ya kwamba mwili ili upate nguvu lazima utafanya mazoezi, na unapofanya mazoezi kuna tabu na maumivu na mashaka ambayo na tabu ambazo ni lazima uzivumilie. Leo hii mtu anayefanya mazoezi ya push up au kubeba vyuma au kukimbia, kuna tabu na mashaka ambayo anavumilia, lakini kwa lengo la kufikia kwamba mwili wake upate nguvu, awe na jismun kamil, mwili uliopangika, mwili wa mazoezi, mwili wenye nguvu, mikono imepangika vizuri, kiwiliwili kiko vizuri, tumbo lina miraba minne, uko vizuri, lakini umefika katika lengo kwa kuvumilia baadhi ya tabu na baadhi ya maumivu.
Kama ambavyo mwili unapata nguvu kupitia mazoezi, kuna alkhasaisu nafsania, kuna sifa za kiroho ambazo hatuwezi kuzipata wala roho zetu kupambika kwa sifa hizo pasina ya mazoezi. Kama ambavyo kiwiliwili kinahitajia mazoezi, roho vile vile inahitajia mazoezi. Lakini tofauti kubwa baina ya mazoezi ya mwili na kupata nguvu na mazoezi ya roho na kupata nguvu, kwamba mwili unapopata nguvu unabakia kuwa ni mahdud, una mipaka maalum. Nguvu hizo ulizokuwa nazo zitakushinda kubeba baadhi ya vitu, lakini roho yako unapoifanyia mazoezi ukaingia katika masala mazima ya tarbia nafsania, kuilea roho yako ili uipambe na alkhasaisu nafsania, sifa za kinafsi, roho yako inapopambika na sifa zile inakuwa haina mipaka. Leo hii yanayofanywa na urafa, watu wenye kumtambua Mungu, watu wenye kufanya mazoezi ya kiroho, yanayofanywa na watu hawa ni makubwa mno kuliko tunavyofikiria. Lakini yote hayo ni kwa sababu roho inapopata mazoezi na ikalelewa katika mfumo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inafikia mahala inakuwa na nguvu kubwa, kwa sababu itakuwa imening'inia chini ya utukufu na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atusaidie katika malezi ya kuzilea roho zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akubali funga zetu na ibada zetu, aufanye mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mahata na gereji ya kuzilea roho zetu na nafsi zetu. Ya Rabbi, tunakuomba utengeneze hali zetu kutoka katika ubaya kwenda katika uzuri. Ndugu zetu waliotangulia katika njia ya haki, ya Rabbi, tunakuomba utie nuru na furaha katika kaburi lao. Ya Rabbi, sisi tuliokaa mbele yako, ya Rabbi, tuna matatizo, riziki zimekuwa ni za shida. Ya Rabbi, tunakuomba kwa heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, uyafanye maisha yetu kuwa ni marahisi.